Nimekwambia sikutaki, mbona unielewi?
Da. Na nifanye nini unielewe? Eh? Hata kama mimi ni maskini, sio kunidharau kiasi hichi.
Sio kwamba nakudharau. Hivi unadhani hiyo 15,000 yako unaipatia kwa siku inanitosha mimi? Eh? Hebu niangalie kwanza. Hivi si unaniona? Chefu.
Lakini mke wangu, hiyo 15,000 unaiona wewe ndogo, mimi najinyima kila kitu ili mradi wewe upendeze, ule vizuri. Leo hii ndo haya ndo malipo yake.
Nisikilize wewe mwanaume kapuku muuza mayai. Ukiona huwezi ku afford wanawake wazuri, tafuta saizi yako. Umenisikia eh? Mbwa wewe.
Ina maana mimi mbwa kwa mazuri yote niliyokufanyia na eh? Mapenzi yangu yote bado huoni?
Wewe nisikilize. Sio umenielewa? Nimeshakwambia wewe na mimi ni basi, sikutaki. Unielewi au?
Na nakupenda na nakupenda nini, nakupenda mpenzi wangu.
Unanielewa nachokwambia?
Nakupenda.
Sikutaki.
Na usifanyie hivyo na. Ee Mungu, angalia kiumbe wako mateso yanayopitia kwenye mapenzi. Nimekosa nini mimi?
Usiogope. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia hao matatizo yako yote unayoyapitia. Cha kufanya niamini tu. Nipe mkono wako.
Wewe ni nani? Na nakuamini vipi?
Ondoa shaka juu yangu. Mimi ni mtu mwema kwako. Nipe mkono. Nipe mkono.
Jini, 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 nisamehe, mimi sijafanya chochote, mimi fukara, mimi maskini. Nimeachika, kila kitu nadharaulika, wananiita mpemba, kisa mazoezi yangu never old school. Nisamehe kama nimekosea jini, nisamehe.
Mimi sina ubaya na wewe. Mimi nina nia njema sana na wewe. Na ndio maana nimekuleta hapa. Nataka nikusaidia uwe mtu mwingine kabisa. Uachane na maisha yote ya ufukara. Niamini tu.
Mimi nakuaminije wewe? Nyinyi nasikia nyinyi mnanyonya sana watu damu nyinyi, hata kwenye movie inaonekana na watu wanasema hivyo. Why mimi? Why mimi? Kwani mimi nimekosea nini mimi jamani jini? Mimi siwezi bwana.
Mimi najua kila kitu kukuhusu wewe. Na usijali kabisa. Wewe cha kufanya nipe maisha yako. Nikabidhi mimi kila kitu chako, nitakusaidia. Usiogope. Nipe maisha yako. Nipe. Nipe mkono wako. Inama.
Hello.
Hello baby, niko njiani nakuja.
Ah. Wana usije bana, mimi nina dharura mara moja.
Haina shida. Funguo siko pale pale unapowekaga. Mimi nitaikuta.
Hapana, wewe usije, mimi nina dharura. Ah. Kakata.
Babe, ulikuwa unaongea na nani?
Ah. Si dada huyo ananiambia anakuja na yuko hapo nje. Hebu ngoja kwanza naongea naye mara moja basi. Nakuja sasa hivi. Mimi sitaki usumbufu wake. Nakuja wewe basi eh. Nakupenda mke wangu. Nakuja. Baby.
Baby, si umesema una dharura wewe, mbona uko hapa sasa hivi?
Ni kweli nimepata dharura ya ghafla. Na mimi sikujua kama wewe utakuwa upo karibu. Sasa nikahisi kwamba ungekuja hapo ungekaa mwenyewe ungeboreka. Ila kuna sehemu na kuna mahali naenda kuangalia kazi.
Sawa, kama unatoka. Ila habari njema ni kwamba yule bwana alikuwa ananisumbua sumbua. Hivi sasa nishaachana naye. Kwa hiyo tuko free kwa kila kitu sasa. Wewe nenda kwenye mishughuli yako, utanikuta ndani, umesikia?
Ah. Sasa unaenda wapi sasa?
Wewe umesema unaenda kwenye shughuli zako. Nabaki ndani, ukiuta utanikuta ndani.
Sasa huyo mtu kwanza umeachana achana naye vipi huyo mtu yani? Bila taarifa zozote kwamba bwana mimi naenda kuachana na mtu fulani, wewe unaenda kuachana tu na mtu yani.
Baby, mimi najua kwamba nimeachana naye, utafurahi, tutaenjoy mapenzi yetu. Wewe una panic sasa.
Sio kwamba na panic mpenzi wangu.
Lakini vitu vingine vinaenda kwa taarifa.
Kwa hiyo ina maana huyo ndo ananifanya mimi nisiingie huko ndani, si ndio? Na wewe uniambia kwamba unaenda kwenye dharura zako, si ndio maana yake?
Hamna mpenzi wangu.
Yaani mimi naachana na mtu kwa ajili yako wakati wewe mwenyewe una mtu mwingine huko, si ndio maana yake?
Hapana. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Ni shetani tu amenipitia mara moja.
Yaani maneno yako hayafanani kabisa na mambo unayoyafanya. Anyway, acha nikuache na maisha yako. Nilikupenda, lakini sina budi kukuacha.
Na rudi basi tuongee basi. Baby.
Babe. Samahani kaka.
Bila samani.
Yaani nilikuwa namuulizia kaka fulani hivi, ni mrefu, sio mweupe sana, ni mweusi, mweupe si mweupe. Yaani alikuwa anauza mayai mtaa hapo wa nyuma. Zamani zamani hivi.
Ah, unamzungumzia Mkinga? Jamaa fulani hivi mrefu. Sasa hivi hauzi mayai. Sasa hivi anauza magari.
Wow. Kwa hiyo bwanangu sasa hivi ana nyumba na magari, si ndio?
We bwanake?
Yaani mimi hapa, mimi ndio mwanamke wake wa kwanza. Ananipenda nampenda. Yaani na imani nikikutana naye atanisaidia sana.
Hey! Ko wewe ndio ulikuwa future wife. Yaani ninakuonea huruma. Hebu geuka nyuma. Yaani hata chula huna. Sasa huyu handsome boy Mkinga anakupendaje?
Sasa kwa nini unasema hivi?
Labda tu nikupe story yake kiufupi. Umeona? Huyu story yake sio ndefu. Alikuwa anauza mayai, akajenga nyumba, akawa tajiri. Sasa mimi mwenyewe nashangaa utajiri wake. Huyu mtoto ni mchawi. Mimi nakuonea huruma dada yangu. Huyu bwana huyu ni Mkinga ambaye yani ananishangaza sana sana sana. Ila akijaribika kitu. Sawa? Umeona hilo geti hilo? Hapa ndo anakaa.
Kwa hiyo ina maana sijachelewa.
Ah, hujachelewa.
Asante Mungu. Yaani siamini kama nimepata napopaishi yani. Asante sana.
Ila kama ukienda huko akikukataa mi maji mara moja tu. Geto pale unakuja nini fresh tunaishi. Sawa? Umesikia? Ah.
Asante.
Mtoto
Na saizi mume wangu.
Leo hii nimekuwa mme wako. Tena unaita kwa bashasha, kunyenyekea, na unathamini leo mchango wangu kwako, unatambua kama mimi ni mume bora. Sikufahamu we ni nani.
Ina maana umenisahau. Mimi ndio yule kipenzi chako mume wangu. Mimi ndio mke wako. Majina yote uliokuwa unaniita. Mimi ndio mtu ambaye ulijinyima kwa ajili yangu. Ulinifanyia kila kitu lakini mimi sikufikiria hilo. Naomba unisamehe, bado nakupenda sana. Niamini nimejirekebisha kwa kila kitu, niko tayari kuishi na wewe. Nakupenda Feu.
Sikia DX. Hayo maneno unayoniambia sina muda wa kusikiliza. Kuna sanduku la maoni hapo nje. Unaweza ukamention chote kilio chako, then nitasoma kwa muda wangu.
Sawa mume wangu, mimi najua nimekosea na ninakiri kweli nimekosea, ndio maana nimekuja mpaka hapa kwako mume wangu. Kumbuka basi mazuri tuliyofanya, usikumbuke mabaya tu. Najua unajua nakupenda. Nisamehe basi.
Huo msamaha wako sidhani kama utasaidia chochote kwa sasa, kwa sababu mimi naishi na familia yangu Naipenda sana nayo inanipenda sana. Samahani labda nilisahau kukutambulisha. Baby.